Itukuzwe damu ya Kristo! Ndugu mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza, tafakari kwa pamoja ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 13 Aprili. Kuwa msaada kwa wengine, kuonyesha njia kwa mfano mzuri, kwa sala kama chachu ya matendo mema, ushauri na hekima, na kufanya kazi njema. Kuwa msaada kwa wengine, kuonyesha njia kwa mfano mzuri, kwa sala kama chachu ya matendo mema, ushauri na hekima, na kufanya kazi njema. Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo leo unatusisitiza kuwa msaada kwa watu wote katika jumuiya kwa mfano mzuri, sala na ushauri unaolingana sana na mafundisho ya kibiblia. Ni mwaliko wa kuishi maisha mapya ya haki na kuwa kioo cha wema kwa wengine. Tunamaanisha nini tunaposema kuwa msaada kwa wengine? Tukirejea Wagalatia sura ya 6 aya ya 2, inatuambia chukulianeni mizigo na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo. Hii inaonyesha wajibu wa kusaidiana katika jumuiya kama Mtakatifu Gaspari anavyotueleza. Pili, kuonyesha njia kwa mfano mzuri. Tukirejelea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 16, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Mfano wa maisha ya mwadilifu ni mwanga kwa wengine. Tatu, sala kama chachu ya matendo mema. Ndugu watazamaji wa Mwangaza Digital, nanyi wasikilizaji wa Radio Mwangaza,
Anza tu ndugu.
Ndugu watazamaji wa Mwangaza Digital, nanyi wasikilizaji wa Radio Mwangaza, tunawaalika kuelewa kuwa sala ni chachu ya matendo mema. Tukirejea Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 17 inatuambia ombeni bila kukoma. Sala inakuwa chanzo cha nguvu ya kiroho na kuendeleza matendo mema na kuhimiza wengine. 4. Ushauri wa hekima. Tukirejea Mithali 11 aya 14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huokoka. Ushauri wa kiroho na wa hekima ni msaada wa kweli katika jumuiya. Fanya kazi njema. Tukirejea Waibrania 10 sura ya 24, 5, kuchochea wengine kufanya kazi njema. Tukirejelea Waibrania sura ya 10 aya 24, na tuangalie jinsi ya kuchocheana katika upendo na matendo mema. Hii inalingana moja kwa moja na wito wa Mtakatifu Gaspari kwa kumaanisha wengine kama mfano na maneno. Kwa hiyo ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari ni mwendelezo wa roho ya Injili, kuwa msaada, kuishi kwa haki, kuomba bila kukoma na kuhamasisha wengine kwa upendo. Ni mwaliko wa kila Mkristo kuwa chombo cha amani na haki katika jumuiya yake. Tunajifunza nini sisi Wakristo wa leo? Huduma kwa jumuiya. Tunaitwa kuwa msaada kwa watu wote bila ubaguzi. Hii inatufundisha kuondoa ubinafsi na kuishi kwa moyo wa mshikamano. Mfano, kanisa la mwanzo lilishirikiana mali zao ili hali hakuna aliyekosa. Tukirejea Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 35. Pili, kuishi kwa mfano mzuri. Maisha yetu ya kila siku yanapaswa kuwa ushuhuda wa imani yetu. Watu wanajifunza zaidi kwa kuona matendo kuliko kusikia maneno pekee. Mfano wa Mtakatifu Paulo alimwambia Timotheo, usiwe mtu wa kudharauliwa kwa sababu ya ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waamini katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Tukirejelea Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya 12. 5.
Tunajifunza nguvu ya sala. Sala siyo tu maombi binafsi, bali ni chanzo cha nguvu ya jumuiya. Tunawaombea wengine, tunawaunga mkono kiroho na kuimarisha mshikamano wa imani. Mfano, Yesu aliwaombea wanafunzi wake ili wasimame imara, tukirejelea Injili ya Yohane sura ya 17 aya 15 hadi 17. Ushauri wa hekima na upendo. Ushauri wa kiroho na wa hekima unasaidia wengine kuona njia sahihi. Tunapaswa kutoa ushauri kwa upendo na si kwa kuhukumu. Mfano, Barnaba alimtia moyo Paulo na kanisa la Antiokia, tukirejelea Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 23 hadi 24. Pia tunaalikwa kuchochea matendo mema. Tunapaswa kuhamasisha wengine kwa maneno na kwa matendo yetu ili wajitahidi kufanya mema. Mfano, tukirejelea Waebrania sura ya 10 aya 24. Na tuangalie jinsi ya kuchocheana katika upendo na matendo mema. Kwa hiyo, ndugu zangu Wakristo wa leo, ujumbe huu unatufundisha kwamba imani siyo maneno tu, bali ni matendo. Kusaidia, kuombea, kuonesha mfano wa kuhamasisha wengine. Hii ndiyo njia ya kuifanya jumuiya yetu kuwa mahali pa haki, upendo na mshikamano. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Anthony Felix wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu.